Last time umekuwa ukihusishwa kwenye mahusiano na Dida ambaye ni mtangazaji wa radio na nini, na mlipita kipindi fulani cha maisha na kuna maisha ambayo
No, sio kuhusishwa. Ukisema kuhusishwa ina maana ni 50-50, ipo au haipo, ilikuwepo haikuwepo. Yaani ilikuwepo, sio kuhusishwa.
ilikuwepo. Yeah.
Alikuwa mwanamke wangu.
Alikuwa ni mwanamke wako.
Hapo naweza tukaendelea.
Lakini ilifika time watu wakasema kwamba safari ya kuwa pamoja ilifika mwisho. Nataka nifahamu kwanza kilichofanya mapenzi yenu yakaishia hapo yalipoishia ni kitu gani?
Mapenzi hayaishagi, watu ndo wanakuwa wanarudi nyuma. Mapenzi yakiisha hayapo mapenzi, hakuna tena mapenzi. Unapozungumzia mapenzi, mapenzi hayaishi, ni watu tu wanarudi nyuma. Na lakini issue ya D ni mimi nadhani ni mapito ambayo kila mtu anayapitia katika mahusiano, ambapo hata wewe una mtu wako ambaye mmetoka mbali, labda mmekuwa katika mahusiano, lakini inawezekana ups and downs zikatokea, mkakorofishana na vitu vikawa havikwenda sawa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, hata sisi ilitokea ups and down ambazo we can solve, tunaweza tukaongea, maybe nadhani ni swala la muda lakini ups and down zipo.
Lakini mnawasiliana vizuri.
Tunawasiliana vizuri sana, vizuri sana tunawasiliana.
Maana kuna story mimi nilisikia kwamba usaliti ndio ulihusisha sana kuachana kwenu, na inasemekana wewe mzee wangu ndio ulikuwa tatizo.
Hamna kitu kama hicho, haijawahi kutokea. Yaani katika mahusiano yangu mimi na yeye Dida, kwanza hatujawahi kufumaniana, hatujawahi kukuta hata message za chat za kuonyesha kwamba eti tumekosana kwa sababu ni mwanamke au mwanaume katuma message. Haijawahi kutokea. Hatujawahi kukosana kwa sababu ya mwanamke wala mwanaume. Yaani hajawahi kunchiti wala sijawahi kumchiti wala haijawahi kutokea. Lakini sehemu yoyote inapokuwa na riziki au panapokuwa na uzuri, furaha inapokuwepo, shetani hakosekani, fitna haikosekani, maneno hayakosekani, tena sana sana hususan kwa nchi kama Tanzania. Kwa na sisi mkisifiwa sana, wasio wanasema ngoma ikivuma lazima itapasuka. Mkisifiwa sana mjiandae. Unaujua mti unavyokuwa, huu mti wa kawaida hauanzi kutoa maua juu wala mchi. Mti unaanza kukua chini. Ukikua chini ukiwa na mizizi iliyokomaa ndo unatoa maua juu. Wewe ukiona juu mti unakuwa, unasema mti unakuwa na umeanza chini. So ukitaka kuwa mti imara lazima mizizi iende chini kwanza. It means ukitaka kuwa juu lazima ushushwe chini, usambae chini, watu wakuone kama maji umetawanyika chini, kama mizizi ya miti uende chini, watu waseme yuko chini, ameenda chini. Then ukichipua maua unakuwa strong na unakuwa mtu kweli. That's what happened to us. Kwamba sisi katika mahusiano ni mahusiano ambayo alikuwa na furaha na amani, kila mtu alikuwa anapenda, kila mtu alikuwa anafurahia mahusiano yale. So kuna binadamu ana roho nzuri, kuna binadamu ana roho mbaya. Kuna majini katika hii dunia, kuna binadamu. Ushaelewa? Hiyo vyote tunaishi navyo. So usifikiri vyote vitakusherekea, na katika kushangiliwa kuna kuzomewa. Kwa hiyo kuna watu wanasubiria nyie mteleze wapi, alafu msio malaika na yule mwenzangu ni binadamu. Inawezekana kuna mtu mmoja alimwahi kimaneno kimichezo, au mimi akaniwahi kimaneno kimichezo, then wamefanikiwa kututingisha, lakini sio kutuangusha, kwa sababu utaniona natikisika, utaniona naanguka, utaniona nimechoka sana, utaniona kama nimekosa nguvu, utaniona ameisha, lakini hutokuja kuniona, never ever na give up. Sitokuja katika maisha. Yeah.
Huwezi kukata tamaa.
Yeah.
Yeah.
Yes bro.
Katika uhalisia ni bado wewe una mapenzi na Dida?
Mapenzi siwezi kusema sina mapenzi naye kwa sababu sina mapenzi mapya. Kwa hiyo mapenzi yaliyopita bado yana stand like ni mapenzi. Ukiwa una ndoa mpya, una mapenzi mapya, yaliyopita bado ni mapenzi mapya.
Kwa inawezekana nafasi ya kurudiana ni kubwa kuliko kutorudiana.
Yeah, kwa nini? Nafasi ya kurudiana ni kubwa, ipo, na ikitokea mtaona, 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 kwa sababu sitaki kuzungumzia sana hilo, kwa sababu si vizuri pia kuzungumzia kitu ambacho mnashare wawili na mwenzako hakizungumzii. You never know, katika namna nyingine binadamu sisi, na hapa tulipo hatuko naye. Inawezekana sisi tunazungumza haya, mwenzangu kule ana harusi au ana msiba. Can you imagine akiona hii interview afu ana msiba, mnaanza kuzungumzia mahusiano, atajisikiaje? Unaona, kwa hiyo vitu vya wawili inabidi mvizungumze pamoja. Kwa mambo yetu sisi yanafurahisha tukikuwa tunazungumza pamoja, yeye amekaa hapa, lakini mimi na yeye sina ubaya, wala hakuna ubaya wote ambao umeendelea. Tunawasiliana kimaisha, harakati nyingine nyingi tunawasiliana, tunashauriana. Yeah.
Kwa unachukuliaje zile comment za Instagram watu kusema kwamba Unampenda shangazi huyu. Wewe ni kijana mdogo huko utakuwa umefuata tu kulelewa na nini. Comment za aina hiyo huwa ukikutana nazo unazichukuliaje? Huwa ni comment ambazo zilikuwa ni nyingi sana kwako kwa kipindi ambacho mko sawa.
Kuna siku moja niliona kuna mtu mmoja alicomment hivyo kwamba huyu Dida ni mkubwa, nikaenda kugusa peji, nilishtuka. Nikagusa peji yake ili nimuone, nikahisi ni mtu labda anayenijua. Nikasema huyu mtu itakuwa umri wangu anaujua, ame evaluate, amepiga mahesabu akaona Dida kwa sababu ana miaka 20, Nana ana miaka 10 namjua. Sasa Nana atakuwa amezidiwa. Nikigusa peji yake nikamtazama, simjui. Hata hana followers, hajaposti chochote, ni mtu ambaye nikagundua okay, kumbe wanaosema haya maneno hawanijui na hawamjui Dida. Wamepata uthibitisho gani kwamba Dida ni mkubwa kwangu? Unajua Dida, ngoja nikwambie kitu kimoja, ameanza mambo ya kamera na kuonekana kwenye TV akiwa mdogo sana. Wapo watu wengi wa hivyo, kuna Mr Blue ameanza mdogo sana. Sasa kuna Aslay ameanza mdogo sana. Ukimchukua Aslay wa mitandao na kamera ukamlinganisha leo na mwanamke anayeanza naye mahusiano leo, unaweza kusema Aslay mkubwa, kumbe sio mkubwa. Aslay ni alianza akiwa mdogo. Watu wamemjua Dida wakiwa ni wadogo na Dida akiwa mdogo, ila kwa sababu enzi hizo hakuna mitandao, hakuna Instagram, walikuwa wanadhani wakisikia ile sauti Dida ni mtu mkubwa. Sasa wamekuwa na mentality kwamba Dida ni shangazi. No, kwa taarifa yenu, mimi ni mkubwa sana. Mimi ni mkubwa sana. Sema labda mazoezi, kujipenda, na mimi nina exposure, nimetembea nchi nyingi. So najua namna ya kumaintain. Unajua ukiwa umetembea unajua na mazingira ya Watanzania wengi sio kwamba ni wazee, hapana, ila kazi tunazofanya, mazingira tunayopitia, maisha yetu tunayopitia, anafanya tuonekane wakubwa. So wanachukua hiyo mentality hivyo, lakini Dida sio mkubwa wa kusema eti mimi nishindwe kuwa mumewe. Hapana, ni mtu ambaye ni tuna match kabisa yani. Kama nikikupa umri wangu nikupa na kwake, utasema come on. Yeah, serious. Namzidi vitu vingi kwanza. Hata michezo ya pilika pilika namzidi. Mimi nina watoto wanne. Yeye ana mtoto mmoja. Hebu niambie nani amecheza sana?
Hatari sana. Mr. Nana, umeniambia kwamba kwa sababu huna mahusiano mapya, kwa hiyo nafasi pengine ya kurudiana ni kubwa kwa sababu huna ndoa.
Kwa ukiniambia ni mkubwa.
Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kama ambavyo nimekuambia pia. Wewe mwenyewe pia kupitia Instagram yako siku kadhaa tu zimepita kwenye kupromote na my friend nadhani.
Yeah.
Muna Love alijirekodi video pia akiwa na my friend, lakini kwenye kupost we caption pale nimeona makopa kopa mengi sana.
Oh. Oh, come on.
Story ni nyingi sana. Mr. Nana na Muna Love, kuna kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu ungeweza tu kuandika kwamba my friend challenge Muna Love, lakini makopa kopa yakawa mengi pia.
No, Muna Love ni dada mmoja ambaye mimi namkubali sana. Ni ana alama kubwa katika tasnia yetu, ni mtu ambaye amefanya vitu vingi, lakini napenda ile energy yake ya kumpenda Mungu. Ni mwanamke ambaye yuko anapambana, lakini pia anajua Mungu yupo. Unajua si binadamu sasa hivi kuna watu wana roho za ajabu sana. Kuna watu hawajui Mungu yupo kabisa kabisa. Kwa hiyo ukimwona mtu at least anakumbuka, anamtaja Mungu hata mara moja, huyo ni mtu wa muhimu sana. Lakini ni dada yangu namheshimu. Lakini nimefurahi pia, kando na kumheshimu, kuna kitu kimeongezeka, amekuwa shabiki wa kazi zangu. Unajua miaka mingi naimba nafanyaje, lakini hajaona. Maskini ya Mungu katika kupambana pambana kipindi hichi ameona kwamba huyu ni msanii anayetakiwa kusapotiwa. Mtu mwenye hofu ya Mungu hana makundi ya kusapoti. Anasapoti anapoona kitu kizuri. Yule ameona ni kitu kizuri, nyimbo niloimba, na kuna haja ya kusapotiwa, na mimi nalia nikitafuta support kila siku. Kuna watu ni ndugu zangu wa karibu, kuna watu ni marafiki zangu, kuna watu nimeishi nao, kuna watu naishi nao hawajapata wasaa wa kuniposti. Lakini yeye maskini ya Mungu sijawahi hata kukaa naye meza moja, lakini mtoto wa watu amepata muda wa kuniposti. Kwa nini si appreciate? Kwa nikachukua ile nikaonyesha asante na mimi nikaposti kwangu. Lakini sasa Watanzania, kopa maana yake ni kushow love, kwamba nime appreciate na napenda hichi kitu ulichokifanya.
Makopa kopa ukawa.
That's meaning of kopa. Haina maana nikiweka kopa tayari tumevuka mipaka, tumevua nguo, tumekuwa wapenzi, tumefanya. No, no, no. Kopa ni love. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha na kubali alichofanya kunisupport, na natamani aendelee kunisupport, na mimi namuomba akiwa na nafasi aendelee kunisupport. Na wengine wadada wa mjini wote, dada zangu ambao ni wakubwa wanaopambana, naomba muendelee kutusupport kwa sababu dada zetu hawa ndio dada wa muziki. Wanawake, mwanamke akipenda kitu mwanaume anafuata. Mwanamke akipenda muziki, kiukweli si wanaume tunasikiza muziki ambao wanaipenda wao. So naomba waendelee kunisupport, wakinisupport wao wanaweza kufikia malengo kirahisi zaidi. Kwa nashukuru, big up to Muna Love. Nashukuru sana kwa kunisupport, lakini hamna chochote kinachoendelea kati yetu.
Natukataa sana Mr. Nana, lakini mimi leo niko na wewe hapa. Yaani story hiyo ya kwamba huna mahusiano ni story ambayo hutaki kabisa kuigusia. Lakini mitandao hiyo inakuhusisha sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa wanakusemea, lakini wewe mwenyewe unatuficha ficha bwana. Kwa sababu ni jana pia nadhani juzi kuna picha ambazo ulikuwa na mwigizaji pia anaitwa Sasha ambaye ni mwigizaji kutokea kwa Chuchu Hans. Mlikuwa pamoja kwenye picha ambazo mnaonekana pamoja na story ambazo zipo pia kwamba ni msichana ambaye una date naye. Hii iko vipi? Na huyo Sasha wewe kwako ni nani?
Ngoja nilifanye hili liwe simple, very simple. Mimi mahusiano ambayo niliwahi kuyatangaza ni ya Dida peke yake. Hayo ndo mahusiano yangu ambayo nimewahi kusema huyu ni mwanamke wangu, na from there sijawahi kusema tena nina mwanamke. Lakini Sasha namfahamu, ni mwigizaji wa Chuchu Hans, ni mwigizaji mzuri sana. Dada ana talent, na ni mwanamke ambaye akipewa nafasi anaweza akafanya vizuri. Ana energy, ana talent, ana muonekano, lakini kwa bahati nzuri au mbaya sio mwanamke ambaye ni mwanamke wangu au tunaweza tukadate. No, ni mwanamke ambaye tuna mahusiano ya kufahamiana kikazi. Unajua hiyo picha ilitokea wapi? Nilikuwa na biashara moja na watu fulani la mada. Naye nadhani alikuwa na kikao na watu wake wa tamthilia na nini. So aliponiona ni mtu ambaye kumbe anafuatilia muziki wangu, anasupport, anafanya. So akaniambia Nana, nikamwambia safi, akataja nyimbo zangu baadhi anazozipenda, anazozijua, so tukawa tunaongea. Katika kuongea tukapigwa picha, ni kitu cha kawaida, lakini hivi bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mtu kama Dida, ukiwa katika mahusiano na mtu kama Dida, unatakiwa ukitoka kwenye mahusiano kwenda kwenye mahusiano, at least inaonekana umemove kwenye mahusiano, umeingia kwenye mahusiano. Usijui unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini Sanana akiwa mtu ambaye unajua mtu kama Sasha ni mdogo wake Dida yule. Ni mdogo wake, ni bado ni mdogo wake katika vitu vingi, na anahitaji support kwake na nini na nini. Japo mapenzi yahusiana na vitu hivyo, lakini Dida ana watu wake anafanana nao. Labda nikitaka mwanamke sasa nitafute level hiyo, niende hapo niangalie sasa huyu ukivua nguo, angalia nguo iliyofanana na nguo uliovua ndio uvae, either izidi ile au ifanane, kuliko ukivua nguo alafu ukavaa nguo ambazo zinaonekana hii nguo bwana bora na ile aliyokuwa amevaa, itakuwa unaharibu sasa. Kwa hiyo Watanzania, mimi ni mtu mzima, mimi nina, lakini najua nyie watu wa media najua mnachokifanya, lakini pia dada yangu Sasha nampenda na naomba watu wamsupport kwa sababu ni mwanamke ambaye kiukweli I have seen a talent ndani yake. Nimeona kuna kitu, kuna talent ndani yake kubwa sana ambao Watanzania wakimpa macho na masikio yao, I say ni bonge la actor, ni mwigizaji mzuri sana. Watu wa tamthilia hao akina Lamata, akina, hebu mwangalieni dada. Ana kitu kikubwa sana, ana kitu kikubwa sana na anapambana. Anapambana. Mimi nimependa mapambano yake mazuri. Yeah.
Mahusiano bado
Hapa, kwani amesema tuna mahusiano Sasha?
story ambazo wanazo sana wana Instagram.
Ah, no. No, tunaheshimiana sana. Dadangu, tunaheshimiana sana. Lakini kuna kitu kikubwa kinakuja baina yetu mimi na yeye cha kikazi. Kuna makubaliano tu tunaongea, tukikubaliana vizuri, nadhani kuna watu wake anafanya nao kazi, inabidi wafanye na mimi kazi. Kuna tamthilia mpya inabidi ije kubwa, ambayo nadhani hiyo itafanya mapinduzi makubwa sana ya tamthilia, kwa sababu kuna kitu kiko ndani yangu ambacho watu wengine hawakijui, ambacho mimi nimefanya sanaa sana, nimefanya uigizaji chuo, sio kubabaisha, nimekaa chuo, nimefanya sanaa. Unaona, nimesoma tena sio ndani tu ya Tanzania na nje, ndio career yangu ya kwanza. Kuimba ilikuwa naona kama hii kuimba hii kama nitatoboa kweli, lakini watu wakaja kuniambia hapana, una talent kubwa ya kuimba kuliko hata kuigiza. Kwa hiyo anza na kuimba. Lakini nimekaa nimeona no, hivi vitu vinaenda pamoja. So kuna uwezekano mkubwa wa Mr. Nana kumuona katika movie nyingi na tamthilia mwaka huu na kumuona katika nyimbo zake. Yeah.
Sawa bwana, sasa umeniambia ukivua nguo inabidi upate nguo ambayo inaendana na ile nguo. Inawezekana ndio kitu ambacho kinakupa uzito sana kuingia tena kwenye mahusiano. Ukikaa ukitazama watu maarufu wa kike ambao sasa unaona kwamba da, nimetoka kwa Dida, nikihitaji mahusiano hapa namuona nani? Diva the Boss.
Sijatoka. Yaani siku nikitangaza mwanamke mwingine, nimepata mwanamke jamani, hapo ndo nimetoka.
Maana inawezekana sasa wewe kwa jinsi ulivyotueleza inaonekana unaendelea kudate na Dida kwa bila kuhusisha mitandao ya kijamii.
No, mimi nimesema hata mume na mke mnapokuwa ndani mkioana, ups and down zipo. Na katika dini yetu ya Kiislamu mnaruhusiwa mpaka kubadilishana vyumba. Kama mna vyumba viwili, mmoja alale kushoto, mwingine alale kulia. Na mnakuwa mmeanzia mbali, huenda kitanda kimoja, hamna vyumba viwili, lakini mkalala mmoja upande ule, mmoja huu. Lakini sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Maana yake ni kwamba jitafakarini, asubuhi mkiamka, elezaneni nani alikosea wapi na solve vitu vyenu.
Ikiona imeshindikana, msifikie kupigana. Badilishaneni vyumba. Mkienda mnasolve, haiwezekani, basi yule mwanamke anakwao, peleke kwao kidogo, na we baki tafakari kidogo. Hatua ya kusema imefika mwisho, riziki yetu haipo tena, utakuwa na mwanamke mwingine umemuoa. Sasa yule anakuwa haramu kwako. Lakini mimi sijaoa, sijapata mwanamke, sina mchumba, sina mpenzi. Jamani, niko single, very single. Tangu tumekuwa na tofauti hizo, bado nipo katika kujifikiria na yeye anajifikiria. Kwa hiyo atakaye kuja kumtangaza mpenzi, huyo atakuwa ame move on. Na hapo unawezekana na wewe uka move on na maisha yako. Lakini hamna, mimi nafanya mziki, napambana na mziki wangu. Naimba mziki usiku na mchana. Nimetoa nyimbo 4, 5 mwaka huu tangu umeanza. Nimetoa nyimbo 5 na zina video, na ni nyimbo kubwa, kwa naomba watu wanisapoti kupitia kazi yangu ninayofanya ya mziki. Hicho ndo kitu ambacho nawekeza nguvu nyingi sana kuliko kitu chochote. Yeah.
Tumezungumza sana mzee wangu. Yule ambaye hajapata nafasi ya sikio lake kusikiliza hizo project ambazo tayari zipo kwenye digital platform zako na nini, mambo ni mengi sasa hivi. Unaweza ukaenda Instagram ukakutana na akaunti 10 za Mr. Nana na nini, anakupataje kiurahisi yule shabiki?
Mr. Nana ukitaka kunipata unaingia. Kwanza nawapenda sana mashabiki zangu mnaonisupport, mmenisurprise sana. Mmenisurprise kiukweli. Kazi ninazotoa ni kwa muda mfupi, nimeona matokeo makubwa. Nyimbo yangu kama ya Falling leo nimetumiwa clip ilikuwa inapigwa Ufaransa katika competition za Faransa, kuna kitu fulani nitaposti watu wataona, ni mashindano ya dance ya Ufaransa, lakini wanacheza ile kizomba, na nyimbo yetu Falling imepigwa sana Ufaransa katika stations za kule, na kuna watu wengi madensa wamecheza. Kuna dancer mmoja ameingia nayo katika challenge nyimbo yetu ya Falling, akacheza pale na amechukua tunzo na hiyo nyimbo. Can you imagine? Yaani amecheza kupitia nyimbo kutoka Tanzania, Wafaransa hawaijui. Yeye anaipenda, ameamini katika hiyo nyimbo. Sasa Watanzania kwa nini hamuamini katika vitu vyetu? Kwa nini hamuamini katika Falling? Kwa nini hamuamini kwa Mr. Nana? Huyu Mfaransa ameamini na amecheza na amepewa tunzo. Mimi namposti baada ya lisali moja nitamposti. Nimemshukuru sana. Lakini katika page yangu pia unaona wazungu wengi ndio wanacheza hiyo nyimbo. It means ni kitu ambacho tayari kipo international, lakini Watanzania sasa wenye kitu chetu inabidi na sisi tuamke tukisupport. Kwa naomba mpite katika page yangu Mr. Nana Africa. Usiandike Mr. Nana, wako wengi, andika Mr. Nana Africa. Kwa sababu sisi ndo tumechukua Mr. Nana, huyu ndo mwenye kibali cha Afrika nzima. Kwa Mr. Nana Africa una follow, utapata details zote za Mr. Nana. Nenda YouTube Mr. Nana, nenda TikTok Mr. Nana Africa, utakuwa mtu wa kwanza kuona details zangu zote. Nawapenda sana na bila nyinyi mimi siwezi kupiga hatua. Naomba mnisupport, support yenu ndio inafanya mimi niwepo hapa na niweze kufanya mambo makubwa zaidi. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.